Watoto.
Mtu asiweke, wanapenda kuweka ulimi, mwambie shindwa. Shindwa. Sema shindwa. Shindwa. Alafu eti he, mtoto una vinyonyo vimeota, una vigololi, mwambie we. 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 Nitakumaliza. Nitakumaliza.
Baada ya kufungua shule tumeanza tena kuwatembelea na leo tumekuja na wageni mbalimbali.
Watoto. Naitwa Imakulata Mwigani.
Watoto. Ah, mngeniita bibi ningeshituka. Watoto wazuri. Aya, asante. Kwa majina naitwa Flora Mwakasala, Madam Flora, natokea redio inaitwa Kilimanjaro Revival Radio, KRFM. Lakini sijaja peke yangu, niko na cameraman kama mnavyomuona anaitwa Nuhu Suleiman. Tuwe pamoja hadi tamati.
Woyo woyo woyo. Asanteni sana. Naitwa Kaka Hassani Mlagilo, natokea katika shirika la Songa Mbele. Nipo pamoja na Songa Mbele siku ya leo katika sport. Tunapenda kucheza eh? Michezo inatufurahisha wote, inatuunganisha sote. Basi tutakuwa pamoja na wakati mzuri sana. Jiandae.
Nani anajua ukatili?
Ukatili ni kitu chochote anachotendea mtu kibaya bila ridhaa yake.
Mmesikia eh? Aina mbaya ambayo inawasumbua ni ukatili wa aina gani?
Ubakaji.
Ehe, ukatili wa kubaka, ubakaji huo unaitwa ukatili wa ngono. Na watoto wengi sana wameshaharibika. Watoto wengi mnakuwa huko, mkipita huku tena kuna migomba, kuna vichaka. Mkitoka shule hamuendi moja kwa moja nyumbani, wanawalawiti. Uongo? Uongo? Sasa kwa nini umlawiti mwenzako? Kwa nini umlawiti mwanaume mwenzio? Kwa nini? Watoto wengi wanalawitiwa na wajomba zao hapa. Watoto wengi wanalawitiwa na babu zao. Na sasa hivi imekuwa mbaya, baba wazazi wanawabaka watoto wao, wanawalawiti watoto wao. Sasa tunataka kukufundisha wewe useme, usinyamaze. Akikutishia kisu, mwambie hiki kisu hakitanikata. Mwambie hakitanikata, nitasema. Usinyamaze, kwa sababu anavyokulawiti, anavyokubaka ukiwa mdogo, baadaye hautakuja kuwa mwalimu, hautakuja kuwa nesi, hautakuja kuwa daktari, hautakuja kuwa chochote. Nasema hivi, napinga na kukataa ukatili tunaofanyiwa sisi watoto. Sitanyamaza. Nataka kuwa rais wa baadaye. Nataka kuwa waziri wa baadaye. Acheni kutuzubaisha. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Usishike. Usiguse. Usishike. Usiguse. Usishike. Usiguse. Mtu asiweke wanapenda kuweka ulimi, mwambie shindwa. Shindwa. Sema shindwa. Shindwa. Alafu eti he, mtoto una vinyonyo vimeota, una vigololi, mwambie we. Sema we. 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 Nitakumaliza.
Nitakumaliza. Na nitakuwa na maswali matatu tu. Maswali matatu ili nione tumeelewa, si ndio eh? Swali langu la kwanza, ukatili ni nini?
Kwa majina naitwa Usiana Exaudisho. Nasoma shule ya msingi Makeresho. Ukatili ni kitu chochote anachofanyiwa mtu kibaya bila ridhaa yake.
Haya, tumpongeze, makofi matatu. Tumwambie safi sana. Haya, makofi matatu. Safi sana, safi. Kuna aina ngapi za ukatili ambazo mtoto anaweza akazipata akiwa shuleni au nyumbani? Na wa kiume jamani, mtoto wa kiume mko wapi jamani?
Yule simama, kimbia njoo.
Njoo, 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 njoo.
Kimbia kimbia pa.
Kuna aina mbili za ukatili.
Unaitwa nani kwanza?
Ahmed Mwita Marite. Ahmed Mwita Marite.
Kutoka shule gani?
Kutoka shule ya msingi Makeresho. Kuna aina mbili za ukatili. Ukatili wa wanaume na ukatili wa wanawake.
Ukatili wa wanaume ni upi na wa kike ni upi ambao wanafanyiwa?
Ukatili wa kike ni ukeketaji na ukatili wa kiume ni kunyima elimu na kuondoa za utotoni.
Sawa kabisa, lakini kuna kitendo tulisikia hapa huwa wanafanyiwa watoto wa kiume, ni kitendo gani hicho cha ukatili?
Ubakaji, unyanyasaji unyanyasaji.
Na Nani atasema kwa sauti? Ehe.
Kulawitiwa.
Safi kabisa, tumpongeze, makofi matatu, tumwambie safi sana. Safi sana. Haya, swali la mwisho, unapofanyiwa ukatili unatakiwa ufanye nini?
Mtoto unapofanyiwa ukatili unatakiwa utoe taarifa kwa mtu aliye karibu yako.
Safi kabisa, tumpongeze, makofi matatu. Safi sana. Ehe, haya, rafiki yangu hapa na yeye pia. Ehe, tuweze kumsikia mtoto akifanyiwa ukatili anatakiwa afanye nini?
Kwa majina naitwa Noeli Godfrey Malia, natokea shule ya msingi Makeresho. Mtoto akifanyiwa ukatili anapaswa kutoa taarifa kwa wazazi wake.
Kutoa taarifa. Hebu niambie kitu kimoja, kama una rafiki yako unaona yuko kwenye hatari ya kufanyiwa kitendo cha ukatili, utafanya nini?
Taenda kutoa taarifa.
Safi kabisa, tumpongeze, makofi matatu. Haya, sawa. Mungu awabariki sana. Naamini kwamba elimu mlioipata mtaenda kuwafundisha na wengine, sawa eh? Usikubali mtu akushike sehemu yeyote. Nipo na watoto wazuri ambao walipanda miti ambayo ilikuwa imetolewa na shirika la Songa Mbele, na leo tunashuhudia miti imekua, na tutakwenda kuzungumza nao watueleze kuhusiana na umuhimu wa upandaji wa miti, utunzaji wa mazingira kwa ujumla, lakini pia kama tunavyoona mti umepandwa na umehudumiwa vizuri kabisa, watakwenda kutueleza kwa namna gani wameweza kutunza mti huu.
Tulipanda huu mti kwa sababu unatupatia kivuli, huzuia pia mmomonyoko.
Naitwa Uzaifa Anwar Lema katika shule ya msingi Makeresho. Nasoma darasa la 7. Hatua za upandaji wa mti, unaanza kuchimba shimo. Ukichimba shimo unaanza kutengenezea sahani. Sahani unachukua mbolea unaweka, unachukua mti wako unauchana, afu unatengeneza kishimo kidogo, unaweka na ule mti, afu unachimbia, unaweka udongo. Pindi ukiwa unanyeshea, unaweka maji unamiminia kwa pembeni. Ukimiminia katikati ule mti utang'ofoka, unamiminia pembeni, maji yanateremka taratibu.
Mnafanyaje sasa kuhakikisha kwamba mti unakuwa vizuri pamoja na hatua zote ulizotueleza za kupanda na namna ya kumwagilia?
Majani yakiwa yanaota unayang'oa, afu unaanza kuupalizi, unaweka sehemu ambayo maji yatatoshea ili mti unyonye maji yake ukae vizuri.
Sumaya Abdulazizi Lema. Mti ukishauotesha ukiwa mdogo lazima umwagilizie maji ili uweze kukua na kulinda kwa kuchomeka vijiti huku pembeni ili watoto wasije kuharibu.
Na mnafanyaje wakati wa kiangazi kuhakikisha kwamba mti unaendelea kukua vizuri?
Tunaumwagilizia maji asubuhi na jioni. Miti inatupatia hewa ya carbon dioxide kwa sababu ile hewa ikienda juu angani inaenda kuharibu tabaka la ozone.
Huu mti mpaka umekuwa hivyo, kwanza una mwaka mmoja. Tulikuwa tunaumwagia maji kila siku, tunang'olea majani kama kuna majani tunang'olea mpaka ukafika hapa.
Sawa, unawaambiaje shirika la Songa Mbele ambao wamewaletea miti hii?
Tunawashukuru shirika la Songa Mbele na tunaomba tuongezee miti mingine.
Okay, kwa majina naitwa Boniface Eric Kisanga, natoka shirika la Songa Mbele. Mimi ni social worker. Tunafanya mradi wa climate katika shule 7 huku Machame Mashariki, na Makeresho ni moja ya shule ambayo tunafanya nayo kazi. Kwa hiyo kwa mwaka jana tulifanikiwa kutembelea hii shule na tukapanda miti ambayo mmeiona kwa sasa hivi, na kwa kila mti tukampatia watoto watatu, wa darasa la 5, la 4 na la 6, ili kwamba mmoja asipokuwepo mwingine anakuwa anauangalia.
Kwa shule yetu tulipanda miti 30 na tunashukuru Mwenyezi Mungu imepona miti 28, miwili ambayo ilikufa kwa changamoto moja ama nyingine. Kwa hiyo tunafanya huu mradi kwa hizi shule za msingi kwa sababu ni watoto wadogo, na unapomfundisha mtoto mdogo tokea akiwa mtoto mdogo kile kitu anakuwa nacho. Na sio hapa tu shuleni tu upandaji wa miti, hata kwa nyumbani kwao tumehamasisha wanapanda miti ili kwamba tuendelee kuifanya dunia iendelee kuwa na kijani na iwe sehemu salama kwa watu wote, hasa watu wenye ulemavu, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi inapotokea, mafuriko, jua kali na mmomonyoko wa ardhi, ambao wanakuwa wanapata madhara makubwa mabaya ni watu wenye ulemavu. Kwa hiyo sisi kama jamii, kama shule na wadau mbalimbali na Songa Mbele tukiwa namba moja wa masuala ya utunzaji wa mazingira, tunahakikisha kwamba hii dunia ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu tunaendelea kuitunza, hata kama kuna mahali fulani ilikuwa imeharibika tuirudishe irudi kama zamani. Ya ukatili ni kwa watoto umekuwa ni mkubwa, kwa sababu watoto wengi wanashindwa kusema, wanakosa pa kusemea. Kwa Songa Mbele tuliliona hili na tukashirikiana na wadau mbalimbali kama Washemomu, KR, ili mwisho wa siku tupate kuweza kutatua matatizo ambayo yanakuta watoto.
Kwa majina naitwa Imakulata Mwigani, ni msaidizi wa kisheria Moshi mjini. Nafanya kazi kwa karibu sana na Songa Mbele. Ni shirika ambalo tunashirikiana kwenye kazi hizi za kufundisha watoto hasa ukatili. Kwa hiyo Songa Mbele ni wadau wakubwa sana wa usaidizi wa sheria Moshi mjini. Mimi kama bibi napenda sana na hasa tunapenda kutoa elimu kwa watoto kwa sababu ukatili sasa hivi umekuwa mkubwa mno. Watoto wananyanyasika kiasi kwamba wanashindwa hata wafanye nini, na watu wengi wanashindwa kuwaambia watoto, kuwasaidia watoto.
Kwenye elimu ya ukatili wa kijinsia inatusaidia kutuepusha katika mimba za utotoni, kutokatishwa ndoto zako, inatupa ujasiri pia wa kuendelea katika maisha yetu.